Kama kawaida, utengenezaji wa sabuni ya kusafisha masinki, nadhani leo hii ndio tutadili nayo. Kama ikiwa mwanzo kabisa unifahamu, naitwa Mohamed Gawaza. Hili ndio jina langu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, napatikana kwa jina la GawazaBrain. Tunataka kutengeneza sabuni ya kusafishia masinki vyooni. Nitakutajia malighafi hapo mbele, lakini mwanzo kabisa uwe na beseni kubwa ambayo utatumia, utalisafisha. Pia utatumia maji ya bomba. Maji ya bomba ni mazuri sana kwa sababu hayana chumvi, hayana chemical aina yoyote ambayo itasababisha sabuni yetu kutokuwa na ubora. Kwa wale ambao ni mwanzo kabisa wanapata hizi video, wasisahau kusubscribe, kisha wa share, wa comment katika video kama kuna changamoto yoyote ambayo itakuwa imejitokeza. Instagram unaweza kunipata kwa jina la GawazaBrain. Sasa katika vifaa, hii ya kwanza inaitwa glycerin tunaitumia, na hii inaitwa sulfonic acid, kadhalika na hiyo nayo sulfonic acid. Then tutakuwa na hydrochloric acid. Kuna vitu viwili hapo vifahamu, sulfonic acid na hydrochloric acid ni vitu viwili tofauti kabisa. Hii nyingine ni nyeupe, hii nyingine ni nyeusi. Na hiyo ya unga ni soda ashlight, na hii ni rangi ambayo ya pinki tutaitumia vile vile. Hasa hii asidi ambayo tutaitumia hapa ndio ambayo ita differentiate sabuni ya kawaida ya maji na sabuni ya chooni, kwa sababu sabuni ya chooni ni sabuni ya maji, lakini ili tofautishe lazima tutatumia hydrochloric acid. Na tutakuwa na perfume lemon, na rangi ya pink ndio rangi ambayo very impressive, inavutia sana. Kwa ufupi vifaa vyetu ni hivyo hapo. Kama unavyoweza hapo unaweza kupiga pause kaviangalia hivyo hapo. Kuna sulfonic, stress, soda ash, glycerin, hydrochloric acid, rangi, chumvi na perfume aina ya pine. Sasa twende darasani. Kwanza kabisa baada ya kuandaa beseni, tutakuwa na mwiko kwa ajili ya kuchanganyia malighafi mwanzo, ila baadaye itakapokuwa mchanganyiko unaanza kuwa mwingi, tutatumia mwiko zaidi mkubwa. Na vidumu hivyo hapo kwa ajili ya kufanya package baada ya kumaliza, na maji yetu safi hayo hapo ambayo tutatumia katika utengenezaji wa hii. Kwa hiyo kuwa na chombo ambacho kitakuwa kizuri ambacho utakuwa unaweza kupimia viwango vyako vya lita katika maji. Hii video ita part mbili. Kuna part 1 ambayo ndio hii hapa, nimeelezea kwa ufupi material ambayo tunayotumia na jinsi ya kuanza utaratibu, vaa maski, vaa gloves na kadhalika. So itaendelea katika episode ya pili, nadhani utafahamu hatua ya kwanza na hatua ya pili mpaka mwisho utafahamu. Vile vile kuna kitabu chetu cha kijasiriamali hiki hapa. Hichi kitabu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi utafahamu jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, ikiwemo sabuni hii ambayo leo hii tunadili nayo, sabuni ya kusafishia sinki, sabuni ambayo inafanya vizuri sana katika utengenezaji wa hizi bidhaa au katika usafishaji wa uchafu, unaitwa uchafu mgumu, ile hard tight. So kama mtu anahitaji hichi kitabu bwana, anaweza kanitaarifu kupitia WhatsApp account yangu kwa namba zangu 0718567689 au 0684863138. Hizo zote WhatsApp zipo, au ukapiga moja kwa moja kwa taarifa zaidi. Lakini kitabu ni soft copy, unatumiwa kupitia email au WhatsApp account yako. Soon baada ya malipo unatumiwa kopi yako ya hichi kitabu kama mazingira yanaruhusu. Kwa hiyo ambaye yupo interested, muda wote kitabu anapata, usiku mchana anatumiwa. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao watahitaji hichi kitabu, karibuni sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mwaka mpya kwa update nyingi sana, na hii naendelea kutoa mafunzo mbalimbali kupitia YouTube channel yangu. Sasa ikiwa wewe ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, basi usisahau kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe inakupa uwezo wa kupata taarifa siku za mbele kwamba kuna video mpya imetoka, kuna drop moja imedondoshwa, kwa hiyo wewe uende ukaiangalia hiyo video. Hiyo ndo maana ya kusubscribe. Na usishie tu kusubscribe, unatakiwa ubonyeze ile alama ya notification pale icon kwa ajili ya kutaarifiwa. Unatumia message moja kwa moja via email account yako, kuna message utaipata. Shukrani sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Mafunzo yetu yanapatikana sana Gawaza Entrepreneurship.